Soja, ngoja. Soja kuja.
Yes.
Hebu kuja pande ile kuulize.
Yes.
Huyu mama anafanya nini hapa na watoto wadogo?
Yeye anakaanga tu hapo.
Ako hapa kama siku ngapi?
Kama ilikuwa last year kuanzia mwezi wa 9.
Ah. Na anakuja kufanya nini?
Yeye anakaanga tu hapa, naomba tu asimame.
Hao watoto ni wake.
Hawa watoto ni wake wawili.
Anakuja hapa kutoka lini?
Ha?
Amekuja hapa kutoka lini?
Kuanzia last year mwezi wa 9.
Hebu enda umute.
Kuanzia mwezi wa 9.
Enda umute, enda umute. Wewe unafanya nini na watoto hapa? Unafanya nini na watoto? Eh? Simeenda kuita wewe mama, kuja hapa. Unafanya nini na watoto kwa barabara? Na umeenda kuwakodisha? Si umeenda kuwakodisha watoto?
Hapana.
Unafanya nini kwa barabara? Wewe tokeni hapo kidogo. Unafanya nini na watoto kwa barabara? Enda ulete ule mwingine. Unajua soja hawa? Awe ngoja. Oh, kuja. Sawa. Soja, kuja hapa. Upo msanakodisha watoto huyu? Ama ni wake?
Wao ni wake.
Na anafanya nini hapa?
Ndio kitambo alikuwa anakaa pale kwa flyover kama ni wazee. Sasa kidogo kidogo akaanza kukaa pale, kidogo kidogo akarudi. Jaribu kufukuza, ukifukuza anakuambia mimi nitakufia. Sasa unajua kupiga mtu sasa. Unaelewa?
Hebu kuja na yeye. Unafanya nini watoto kwa baridi? Songea hapa karibu. Unafanya nini watoto kwa baridi? Eh, mami. Ni watoto wako? Ha? Unaishi wapi?
Songea
Hapa. Naongea mimi, naongea na wewe. Nakuchunguza kama na watoto wako hapa sio wako.
Hmm?
Nakuchunguza kama na watoto wako hapa na wale mnakodishana.
Hapana, mimi si hao.
Eh. Wewe unaishi wapi?
Hapa Muthurwa.
Umetoka wapi? Kwani ni wapi? Nyumbani ni wapi? Ha?
Busia.
Busia wapi?
Huko Wajir.
Na mbona unaongea kama wewe ni mama wa ukweli, kwa nini unaongea na mimi ukiangalia kando? Ha? Kwani kujifanya unalia? Ah, kwa watoto wako.
Yangu watu wakikaa hata huko nini Muthurwa huko ndo nakaa.
Muthurwa kwa nani? Niite chief sasa hivi.
Eh?
Niite chief wa Muthurwa sasa hivi.
Si chief wa Muthurwa.
Nani?
Hapo kwenye mama anakaa.
Wa mama gani?
Kwa hiyo hoteli ya mama.
Simu yako iko wapi? Nakuuliza kama kesi yako ni ya kweli. Nipatie namba moja ya mama mmoja.
Sina namba zao.
Kwa hiyo una namba zao.
Nani watu wa soko tu wanakusimamia.
But age yako hata hao ni watoto wako.
Sasa.
Wanakaa wale kuna watoto ukodishwa kwa kijiji, alafu unakuja kukaa nao sasa kwa barabara.
Bwana, ndio wanajua ni wangu.
Si nipatie namba mama mmoja ni confirm. Chief wa kijiji yenu ni nani?
Sijui.
Na unajua nani kwa hiyo kijiji?
Sijui.
So hii Nairobi umekuja tu hujui mtu, unakaa tu na watoto kwa baridi, kuumiza watoto kifua hujui mtu. Unajua ingekuwa na watoto wako ungekuwa unaangalia sababu nataka kukusaidia. Kwa nini unaficha sura? Wewe unaitwa nani?
Nimeshaenda.
Kutoka wapi? Nani wa Muthurwa unamjua? Nani Muthurwa mimi najua. Nani unasema Muthurwa ama Mukuru?
Hiyo hoteli ya jela ndio mama analalanga chini ya hoteli.
Jela ndiko wapi?
Kwa Muthurwa. Hiyo mahoteli chakula.
Ampigia pigia simu yangu imezima, pigia Enter ama chinku. So Muthurwa mama hujui mtu yote, hata jirani yako hujui majina zao. Ha?
Tulizaji majina.
Ati?
Tuliuliza majina zao.
Kwa hivyo hakuna jirani unamjua hata mmoja. Chief, police station ya karibu ni gani?
Police station pia iko hapo.
Hawajui pia iko wapi?
Tu hapo kutoka kwa soko.
So unajua nani? Unataka jirani yako mmoja unapatia jina lake. Sasa nitakusaidia aje? Wewe ufai kusaidika mpaka uchunguze. Nataka kusaidia kila lazima nikuchunguze vizuri. Ile kesi yako ni kesi ya ukora. So kwa nini unafanya nini na watoto hapa? Na leo sisi ya kwanza. Soja, huyu ako hapa siku ngapi?
Kuanzia last year mwezi wa 9.
La sio mwezi wa 9. Anafanya nini hapa la sio mwezi wa 9 kwa baridi na watoto?
Na unajua ukifukuza anapiga nduru. Kitu niue tu hapa.
Mbona saidiki sana, mimi namuuliza vile anaweza msaidia, anaangalia kule. Kwa nini unaogopa kamera? Kama wewe ni mtu jenu uko na shida unataka kusaidiwa. Hebu nione kitambulisho yako.
Sijabeba.
Ah?
Sijabeba.
Sasa kusaidia aje? Hausaidiki. Kuja kesho na kitambulisho yako, jina ya area chief yako, police station yako na jirani yako mmoja, uletee huyo watchman kesho. Chukua namba huyo soja.
Uzoja.
Ulete kitambulisho yako, jina yako, na nikipata wewe mkono tutakushika.
0711. 0711 82 82
Tutakushika na tukuweke ndani. Kama unakodisha
Hata hizi magari hizi
12.
songe hapa karibu.
0711 82 82
Nini?
magari za hapa zinabebanga huko ndani sana, wananijua tu ukiwauliza.
12.
Hata wameona watoto.
Nataka jirani yako, chief yako, nijue ni nani, ndio nitakusaidia aje. Sababu kuna mtindo na tulimaliza.
Sasa mama
Na hao wanakuja kutusaidia hao mama Tanzania wanakodisha watoto,
umeshindwa kutueleza.
Mimi si Mtanzania, mimi ni Mteso, lakini niliolewa na Mkikuyu.
wanakuja
Sababu hapa kitambulisho changu nasoma Kikuyu.
na iko wapi?
Kikuyu na alienda.
Na iko wapi?
Sijabeba.
Mletee huyu kitambulisho wako kesho nione. Na ukikosa nikikupata hapa tena nitakuchukulia hatua. Kama ni kesi ya kweli tutakusaidia, lakini kama ni ile ukora mnachukua watoto mnazunguka nao kwa baridi kuomba omba pesa na watoto.
Mimi sikuangi mtoto wa mtu.
Hebu kuja wewe, huyu mama unamjua?
Eh?
Ni wa wapi?
Hata alikuwa na watoto
Wewe tulia, ni wa wapi?
Anakujanga hapa.
Unajua nyumbani kwake? Unajua kuna mama feka wanakodisha watoto, wanaomba nao pesa kwa street kwa mabarabara.
Ndio
Kuumiza tu watoto. Na nikipata mama wewe nikipata umekodisha watoto kule kijiji hai.
hawa ni wangu. Na niko na notification hata barua hospitali tuko nayo.
Nikipata umekodisha watoto kijiji wenyewe wanafanya biashara nao, nitakuweka ndani.
Wanakuanga wawili.
Hao ni mapacha.
Nimekuwa sikatai. Sikatai. Documentation of birth, ID, namba ya chief na jirani wako wawili. Ukikosa kesho nimekupiga video, nitazungusha video media mzima tukutafute tukuweke ndani. Hii ni kuharibu rights za watoto. Kama wewe ni mwongo ili ku abuse rights za watoto. So tusipopatana hapa kesho nimekuchukua video nitakutafuta Kenya mzima. Kama kesi yako ni ukweli nitakusaidia. Bali kama ni ya uongo,
Mimi najulikana tu hizi magari za hapa wananijua.
chifu wako ni nani?
Sasa chifu ndo
Chifu kweli kweli tunaona. Jirani yako
namba zao.
wewe una manamba zao.
Kweli usaidie.
Tunaona tutakuja nao kesho.
Siko na simu. Boss, muingishe kwa gari na watoto kwa Uber nitakulipa. Pesa ngapi Mukuru?
Surujenga.
Kwa Mukuru, Muthurwa Market hapo hivi kando bus station.
Hapo kumejaa Watanzania hapo. Wanakodisha watoto kutoka kwa vijiji wanakwenda kwa barabara.
Bana, wangu
Pesa ngapi utampeleka mpaka Muthurwa?
Bao.
Ha?
Bao.
Dhao. Shika dhao hii. Mpeleke. Kesho tukutane hapa. Tusipokutana hapa kesho, hii video yako kesho nitasema wewe ni wanted.
hapana. Watu wangu wanajulikana sana, watu wanawajua sana.
So kuja kuja. Haya, nitakusaidia. Nitakusaidia kuja na notification of birth ya watoto wawili. Unasikia? Na barua ya chief. Na mama wawili kutoka Mukuru Muthurwa wakuja nao hapa. Soja, nitakupigia simu kesho.
Sawa sawa.
Sawa?
Haya.
Saa 1 kamili nitakuwa hapa usiku.
Jioni? Sawa.
Wacha nijue kama ni kesi ya kweli ama ya uongo. Hapa. Saa ngapi nikuje? Jioni. Soja huyo akuja kesho jioni. Sawa? Kitambulisho yake, namba ya chifu yake na jirani yako wawili watatu wa mama wale wanakujua Mukuru. Nitakusaidia. Shika ndio ununulie watoto chakula.
2,000 hiyo. Na kama unanidanganya nikupata tena kwa barabara, tutakuweka ndani.
Danganya nisijalia hapa bwi 12 wananijua.
Na ubebe birth certificate ya watoto.
Kwa sababu lakini niko na notification.
Haya, kuja na notification kesho. Nitakuwa hapa kesho, tupatane hapo kesho. Mpate umechukua namba ya soja?
Eh, niko na masoja.
Sawa, shika soja.
Sawa sawa, asante.
Mbona kumpiga sasa? Ndio kupata.
Na mtu unamuona?
Basi na hivi.
Chunga chunga hapo.
Kama unataka kuja. Wewe hapo. Mama.
Komanda yuko
Kuja chairman, kuja wa taxi. Na wewe kuja hivi, wacha story zako wewe.
Chairman wa tax. Chris ako.
Nakuja pande hii.
Chairman wa tax. Kuja saidi.
Huko huko kwako huko.
Chairman wa tax.
Ah, mgawanye nyote kidogo kidogo.
Ah, haina shida mweshi.
Pamoja.
Mwezi ni kuziata hii umu.
Mmoja katika
Ingia ba.
ampeleke.
Ingia kwa hii.